Haya ni maneno yalovundwa kwa misimamo mikali ya wanavyoni kupitia kwa tafsiri hii. Wakategemea tegemeo gani? Wakategemea haya yamesemwa na Qurtubi katika tafsiri yake Tafsirul Qur'ani al-Azim li Ibn Kathir, kasema inna likulli shay'in qalba. Tena kasema Mtume kasema, na hizi hadithi mutazisikia na wenye kuitegemea suratu Yasin kwa yale ninayoyasema wazitegemea hadithi hizi. Moja, inna likulli shay'in qalba, kila kitu kina moyo wake. Wa qalbul Qur'ani Yasin, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Wakasema Mtume kasema, wa man qaraa Yasin, na mwenye kusoma sura hii suratu Yasin, kataba Allahu lahu biqiraatiha qiraata alqur'ani 10 marrat, Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa kusoma kwake suratu Yasin kumwandikia thawabu za mwenye kusoma Qur'ani mara 10. Alhadithu mawdhu'un awradahu al-Albani fi silsilati dhaifa, hadithi hii ni maudhu, amewekewa tu Mtume. Albani kaitaja katika kitabu chake Silsilatu Dhaifa kwamba kuwa Yasini moyo wa Qur'ani, mwenye kuisoma Yasin huwa sawa aloisoma Qur'ani yote, qiraat al-Qur'an 10 marat, kama aloisoma Qur'ani yote mara 10. Hii ni hadithu maudhu, na wasomi huwa wajua wakiambiwa hadithu maudhu ni nini, huwa ni hadithi alowekewa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka katika silsila adhaifa pana na kitabu cha Ibnul Jauzi kinachoitwa Kitabul Mawdhuati chenye mujalladi 3, zikataja hadithi zote ambazo kawekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibnul Jauzi tena fil Mawdhuat, mashallah, kumbe nimeiandika hiyo. Amepokea Ibnul Jauzi katika kitabu chake Al-Mawdhuat, waqala hadha alhadithu min jami'i turuqihi batilun la asla lahu, hadithi hii kwa njia zake zote ni hadithi batili, haina msingi yoyote. Kwa hivyo mwenye kuambia watu Yasini moyo wa Qur'ani, mwenye kusoma Yasini moja huankana alosoma khitma Qur'ani mara 10, ujue ni hadithun maudhu la asla lahu. Kisha akasema tena hadithi nyingine, man qaraa Yasin fi lailatin ibtighaa wajhillah, mwenye kusoma Yasin kwenye usiku kwa kutaka radhi za Mungu, ghufira lahu, atasamehewa huyo mtu. Hadithun ghairu sahih, hii ni hadithi ambayo si sahihi. Kisha neno lake Mtume eti kusema al-Baqaratu sanamul Qur'ani wa dhirwatuhu, Suratul Baqara ndiyo nundi ya Qur'ani na kilele chake. Nazala ma'a kulli ayatin minha 80 malikan au malakan, yani imeteremka kwa kila aya moja kuteremka pamoja na malaika wangapi? 80. Yani malaika 80 wanaeskoti aya moja katika nini? Katika suratu, yani Suratul Baqara. Alaysa kadhalik? Hii Baqara. Wastukhrijat, kisha ikatolewa. Sikiliza balaa hizo. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ikatolewa min tahti al-arshi, ikatolewa chini ya arshi aya hii. Fawusilat biha. Mal maqsud fawusilat biha? Ay fawusilat bi surati al-Baqara. Hii Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ikaunganishwa na suratul Baqara ambayo imetolewa chini ya arshi. Wa Yasin qalbul Quran, kisha akasema Yasin ndiyo moyo wa Qurani. La yaqra'uha rajulun, hatoisoma Yasini mtu yuridu dara al-akhirah, akawa lengo lake anataka nyumba ya akhira, illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa. Waqra'uha ala mautakum, mwisho akaifunga hadithi kusema isomeeni mautakum. Na mautakum katafsiriwa wale ambao wako katika sakaratul maut, ama hata wakitaka wao wasomee maiti hasa walokufa. Ikrau ala mautakum, hadithi ikafungwa. Tunataka tuijue hadithi iko vipi, watu ambao wamehifadhi hii sura kwa kusomea wafu na kusomea watu ambao wako katika sakaratul maut. Hadha hadithun dhaif, hii ni hadithi dhaifu. Na mutashangaa mbona dhaifu, mbona dhaifu? Mtawapa mwelekeo ulioelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye haya tulolengeshwa na wahalifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye sura hii yenyewe, imma kwa alokufa ama kwa mtu ambaye uko katika sakaratul maut. Walihadha qala ba'dhu ulama, Kupitia kwa hadithi hizi dhaifu, wanavyoni wakasemaje? Baadhi ya wanavyoni wakasema kupitia kwa hadithi hizi dhaifu, min khasaisi hadhihi sura, katika yenye kuhusiana na sura hii, sura hii ina mambo ambao ni khasais, annaha la tuqra'u inda amrin asirin illa yassarahu Allah, eti haitosomwa hii Yasini kwenye jambo lolote zito lililompata mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu alisahilisha hilo jambo. Wrong, hamna. Wakaanna qira'ataha inda almayiti latanzilu rahmatu walbaraka, na kama kwamba kumsomea maiti ama kumsomea mtu ambaye katika sakaratul maut, basi rehema humteremkia yeye na baraka humteremkia yeye. Hamna hayo jama, hamna. Vipi nitawaelezea? Waliyashulu alaihi khuruju ruh, na husahilika kwake kutoka roho. Mtu katika sakaratul maut ukamsomea suratu Yasin, basi husahilika kwake ile roho toka kwa sahali. Hamna hayo. Wallahu alam, wanavyoona kisha sema na Mungu ndiye mjuzi. Tayib, kifungu hiki bila shaka kiko wazi sana, kwa kuwa husomi ukiwa na uzito kuisoma suratu Yasin isipokuwa Mwenyezi Mungu atakusahilishia mazito yake, na humsomei mtu katika sakaratul maut isipokuwa rehema na baraka humteremkia yeye na kusahilika kwake kutoka roho. Haya ni baadhi ya maneno ya wanavyoni waliotegemezia hadithi dhaifu katika kuthibitisha khasais suratu Yasin. Tayib, Imamu Ahmad asema hadathana Abul Mughira, ametuzungumzia sisi Abul Mughira. Hadathana Safwan. Sasa sikizeni, hu Safwan ndiye anayehadithia. Qala almashikhatu, kana almashikhatu yaqulun, mashekhe ndio walikuwa wakisema idha quri'at inda almayiti khuffifa anhu biha, Suratu Yasin ikisomwa kwa mtu ambaye katika sakaratul maut hukhafifishiwa utungu wa kutolewa roho. Albani kasema hao mashekhe walotajwa, fa innahum majhuluna lam yusammu, ni majhulun, hawajulikani kwa sababu hawakutajwa katika riwaya. Na habillahi nimeyatoa wapi? Nimeyatoa katika juzu ya 3 safha 510, 500 na 101 mpaka 100 na si 101, 151 mpaka 152, Irwaul Ghalil fi takhriji ahadithi Manar Sabil, haki juzu ya 3 ya Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Asema katika Musnad min tariqi Safwan, huyu Safwan asema hadathani al-mashikhatu, ni kwa kuwa Safwan asema amezungumziwa na mashekhe, annahum hadaru Ghadhifa ibn al-Harith, walihudhuria kwa huyu mtu anayejulikana kama Ghadhifa ibn al-Harith Athimali. Huyu bwana hina shtadda sauquhu, wakati alipokuwa sakaratul maut, yani mauti amenkaba, uko katika sakaratul maut huyu bwana. Sasa Safwani asema wazee mashekhe wakampa habari huyu Ghadhifu ibn al-Harith Athimali, akasema hal minkum min ahadin yaqra'u Yasin, uko katika nyinyi yoyote ambaye ataisoma suratu Yasin, huyu ambaye uko katika sakaratul maut. Qala, asema Safwan, faqara'aha Salih ibn Shuraih Sukuni, huyu bwana Salih ibn Shuraih Sukuni yeye akaisoma suratu Yasin wakati Ghasif aliposema nani katika nyinyi atakayesoma suratu Yasin, ambapo yeye alikuwa katika nini? Sakaratul maut. Huyu bwana akaisoma. Asema Safwan, falamma balagha 40 minha, alipofikisha kiasi cha aya 40. Haya sasa, kwanza suratu Yasin tumesema ina aya ngapi? 83. Sasa sema alipofikisha aya 40, qubidha, alifanyeje? Alikabidhiwa roho, yani roho ili nini? Twendeni kwa maandiko. Alipofikisha aya ya 40, aya 40 ni aya gani ndugu zanguni? Aya 40 ni aya inayosema, ya subhanallah, inasema la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara wala lailu sabiqu nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Qab, roho ikafanyeje? Itafsiri hii aya yasemaje?
Na mpaka hapo iwe imelenga roho itoke kwenye wa kullum fi falakin yasbahun, wapi na wapi, farqu ma baina samai wal ard, mambo yatakadalili. Maana sema la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, haiwezekani kwa jua, la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, kwenda kupambana na nini? Na mwezi. Kisha wala lailu sabiqun nahar, wala usiku kuchangulia mtana, hakuna kuchanguliana, kila moja inaenda kwa nidhamu maridadi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo kisha Mungu asema wa kullum fi falakin yasbahun, zote ziko katika falak yasbahuna, zaogelea, kwa kuwa kila moja, jua, mwezi, usiku, mtana, inaenda kwa nidhamu ya hali ya juu iliyopangwa nini. Kuna mahusiano gani kufikia kwenye aya 40 mtu katika sakaratul maut ndipo roho ifanyeje? Itoke. Number 1. Namba 2 ni kuwa je, karina ilokuelewesha wewe kutoka kwa roho kwenye aya 40 ndio alipata usahali, ukaambiwa na nani? Ukaambiwa na nani kutoka kwake roho pale kumepatikana usahali kwenye aya 40 kulingamana na haya yalosemwa na hawa. Haya mambo yataka misingi ya dalili za hali ya juu, ili tusiwatie ummat alislam kwenye matatizo, kwenye sura ambayo inatupa mafunzo ya hali ya juu kama jinsi tutakavyoona kwenye mbele ya safari wa aya zinazonini. Sasa Albani akasema fakana almashikhatu yaqulun, ndipo hapa mashekhe sasa wakaanza kutoa statement zao kwa kusema idha quri'at inda almayiti khuffifa anhum biha, isomwapo kwa mtu ambaye katika sakaratul mauti hukhafifishiwa. Kaambiwa na nani? Ulishuka wahi, akaambiwa shekhe kwamba kwa amehafifishiwa, kwa sababu wahi haushuki kwa shekhe, wahi hushuka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Safwan, ndipo Safwan kisha akasema wa qara'aha Isa ibn al-Mu'tamar inda ibn Ma'bad. Isa ibn Mu'tamar na yeye akawa huisoma suratu Yasin kwa huyu bwana. Haya yametajwa kwa ufafanuzi katika Irwaul Ghalil fi takhriji ahadithi Manari Sabil. Kisha wakasema lawadittu, eti Mtume ishasema mimi napendelea annaha fi qalbi kulli insani, hii suratu Yasin iweko kwenye moyo wa kila mwanadamu. Si makosa hii Yasini kuweko katika moyo wa kila mwanadamu, kwa sababu Yasini ni nini? Ni Qur'ani. Na Qur'ani hutaki ihifadhiwe. Ukiwa umeihifadhi, umehifadhi Qur'an, lakini isiwe lengo kwamba kwa nimeihifadhi Yasini peke yake kwa sababu ndio rahisi, kwa sababu ndio iliyozoeleka yenye mapato kwa yoyote, kwa sababu maiti ukienda utansomea Yasini, mtu katika sakaratul maut utamsomea Yasini. Kuna mmoja rafiki yangu mmoja mpinzani, kupingana mimi na yeye, bas kanaambia, sikiza bwana, marehemu babangu alipokufa niliwahi mimi kampiga mayasini 7. Sasa sema niliwahi kumpigia mayasini mangapi? 7. Kamwambia idhan, ulipompigia mayasini 7 haikutoka roho? Ha, ilitoka. Wamaanisha nini? Sasa yeye hujisabu kwamba kuwa kabarikiwa vile kwa kuwa babake katika sakaratul maut kawahi kupiga yasini ngapi? 7. Ayuha almuslimun, ayuha almuslimun, qifu haithu waqafa alqaum fa innahum kanu ala basiratin waqafu, simameni pale waliposimama masahaba watukufu. Masahaba watukufu walikuwa wamesimama kwenye msimamo mzuri wa sawa wa haki. Ikiwa hali ni hiyo, Mtume kafariki jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa kwenye ukumbi ule wa sakaratul maut. Abu Bakar Siddiq hivyo hivyo, Umar, Uthman, Ali na wengineo katika sahabatu Rasulillah, wote walifikiwa na sakaratul maut. Kote tuache, tukue tarubini yetu kwenye hadhara ile ambayo amewekwa Mtume yuwatolewa roho. Fungua Arrahiqul Makhtum. Kabla ya kutoka roho kwa siku 7, kabla ya kutoka roho kwa siku 6, kwa siku 5, kwa siku 4, kwa siku 3, kwa siku 2, kwa siku 1. Ile siku sasa ashughulikiwa, kipindi ashughulikiwa mpaka bali rafiqul ala fantakala ila rahmatillah, kwa mpango wa hali ya juu wanavyoni watukufu wakatupangia katika hivi vitabu. Havifunguliwi hivi vitabu vikaangaliwa mambo yalivyo. Aisha katika kusema kwake asema, nina furaha na mimi kujifakhiri. Kwa nini? Kwa kuwa Mimi nimekufa na Mtume sallallahu kichwa chake kiko juu ya mapaja yangu. Tena baada ya kuruhusiwa na wake wenza, hata wakasamehe na kutanazali siku zao, na wakasema kuugua kwa Mtume twakuruhusu Bibi Aisha ugue kwako, na uko katika sakaratul maut Mtume, Aisha uko hadhira, na bila shaka na wengineo watu wakifungua vitabu Mtume sallallahu alaihi wasallam yote zile suna za kutaka mswaki Aisha akaelewa na akamfanyia, mpaka Mtume kutoa jito lake kumwangalia Aisha na kumwambia, ya Aisha, mauti matungu, mauti matungu ya Aisha, kama sio mchezo. Kisha kumwambia Aisha, baada ya mauti haya sakaratul maut hii ambayo unaihisi, pia nahisi na ile sumu alionipa mimi mwanamke wa Kiyahudi ama Khaibar, pia yachangia katika kukatakata mishipa yangu. Aisha, mauti ni sakarati, hulewesha, ni makali. Mafhum? Kasema hivyo. Aisha alikuwa haijui kwamba kuwa kuna na sura huitwaje, ambao suratu Yasini ukisoma ufanyeje? Na kama mtu ni wa kukhafifishiwa kutoka roho, itoke roho kwa sahali, yuko kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'tabiru ya ulil absar. Si wahabi, huu ni ukweli. Hamutaki, na hamutaki kwa sababu mwazitazama sura mbahero, lakini si kwa maana si ukweli. Mambo yako wazi ndugu zangu. Hata mtu alotoka kaburini hivi sasa akapata uhai akaja akaambiwa mama sala suratu Yasin, tasema mambo yako wazi. Leo tasemaje kwamba kuwa tahafifishiwa? Mtume alikuwa hastahiki kuhafifishiwa? Na Aisha radhiallahu anha ambaye vitabu vinasema alikuwa ni msomi wa kiswahaba shekhe, mpaka wanaume wakitatizika kwenye baadhi ya mambo wakishikana wakipelekwa kwa Bibi Aisha, na Bibi Aisha akiwatatulia matatizo min warai hijab, yako katika vitabu na tarehe imerekodi kwamba kuwa Aisha alikuwa ni katika wanawake wasomi kweli kweli walohifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Mtume kwa imani amwambia Aisha, innal mauta la sakarat, mauti ni matungu, mauti ni matungu ya Aisha, isiweko hadhir. Hapo hapo Aisha akamwambia, akamweka mkono juu ya kichwa chake akamwambia Yasin wal Qur'anil Hakim, akaenda naye ili apate kukhafifika, ili kisha itoke statement nyingine akamwambia alana ya Aisha khaffafa Allahu alayhi, sasa kunisomea hii suratu Yasin naona Mungu amenikhafifishia. Yakapatikana hayo? Kama hayakupatikana, ndio msimamo wangu mimi Bahero, nimesimama msimamo huu. Sasa fa in kana sawaban fa min Allah, ikiwa ni kweli imetokamana na Mungu, wa in kana khata'an fa minni wa min ash-shaytan wallahu a'lamu bi ahkamihi. Mwenye kutaka kunirudi anirudi kwa misingi ya dalili, asirudi kwa kutilia nguvu mikao au kwa kunikashifu na kwa kunichukana na kwa kunipeleka mbio kwenye kamera na kwa kunifanya eti huyu bali si shekhe ni khanithi hasa. Sivyo, twenda sivyo shekhe, twenda sivyo. Huu ndio uelewa wangu. Aisha alielewa suratu Yasin. Kama hakuisoma, hal anta alamu min Aisha? Wewe ni mjuzi zaidi kumshinda Bibi Aisha? Na kama Aisha alighafilika, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuweza kumkumbusha pale kwamba ya Aisha, basi nsomea. Mashekhe wakenda wakakumbushana ati nani mwenye kunisomea Yasin ambao kuna takhfif, Mtume kapita hivi hivi. Jamani, haya mambo yataka kuzingatiwa, na hii Qur'ani inatakiwa mtu aisome kisha aizingatie. Na kama ingekuwa ni hivyo, ndugu zanguni katika imani, haki Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutemka kitu kilichokuwa na manufaa maswahaba kikapicha pesi kikwetu, au Mtume kutenda jambo kisha wakaonekana maswahaba atu hatende. Shekhe, watu walikuwa chonjo kwenye kumwiga Mtume kwenye tanaubi. Watu leo wameenda kwenye hadhara ya Mtume, mzee wangu, wengine hawakuwahi. Basi ile siku ikiwapitia na dhiki, wana hamu, jua likitwa, kesho wale walioenda kwenye hadhara ya Mtume ndio watabaki, wengine wenda wakachukue nafasi. Basi ilikuwa mtu hapa tu usingizi. Haya, niambie, mtana nzima leo mkapata nini? Mkafunzwa nini? Mkafanya nini? Mkafanya nini? Wakaelezwa mwanzo mpaka mwisho, wakayahifadhi. Kesho hawa wakimwahi Mtume Wale ambao hawakumwahi wako chonjo, huwangojea wale. Ndivyo jinsi maswahaba walioipokea ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakunambia waliponyokwa na surati Yasin, ukawa wewe mjuzi wa 2010 khurafi mubtadi', ukaja ukaleta vioja kama hivi na vituko kama hivi. Hapana, mambo yako wazi. Kisha aina sunnatul Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi liman kana fi sakaratil maut, suna ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa ambaye uko katika sakaratul maut imethubutu wapi? Tunataka hapo sisi. Sasa ile iliyothubutu ni ipi? Isokuthubutu ni ipi? La kushikwa ni lipi? Chia akili ni wewe, lakini elewa ya kwamba hawakuweza maswahaba kuponyokwa na kheri, ukaja ukaliokota wewe kwenye wakati huu. Kheri hiyo uipate wewe mwanzo, kabla sahabati rasulillahi walofikia kiwango cha kumuiga mtume mpaka nguo. Mtume nguo alovaa, kifungo kiwa kimekatika, na watu wakikata vifungo vyao ili tu wawe sawa na nguo ya mtume. Mtume swalisha na viatu, watu wakatia viatu vyote. Jibril alipokuja Rasulullah, vua kiatu chako kwa sababu kina najisi. Mtume huko katika swala akatoa kiatu akakivua akakitupa. Maswahaba walivua viatu vyote wakavitupa. Mtume alipotoa salamu, rundiko la viatu, mbona nyinyi mumevua viatu? Akamwambia tulikuona wewe ukivua. Akamwambia la ilaha illallah, mimi umekuja ujumbe kwamba kwa kiatu changu kina najisi na vyenu. Akamwambia ha, tulikuwa tunataka kukuiga tu. Walifikia hapo. Leo ila la Yasini hawakuliona, ila la Yasini hawakuliona. Hapana, tuchieni akili, hatutaki tuachilia nguvu mikao. Aina sunnatul Mustafa, suna ya mtume iko wapi katika sakaratul maut? Katika sakaratul maut, mtu katika sakaratul maut, suna ya mtume ilivyothubutu kimaneno, ndugu zanguni katika imani, na hadithi zimeswihi, na mtume sallallahu alayhi wasallam akahudhuria pahala mtu uko kwenye sakaratul maut na akaieleza sunna kama hii. Alienda kwenye barobaro mmoja katika sakaratul maut, hadithi ni sahihi. Akaenda akamwambia, akamlakini shahada, akamwambia qul la ilaha illa Allah. Amwambia yule barobaro, sema la ilaha illa Allah. Barobaro akamwambia Rasulullah, akhairun li an aqula la ilaha illa Allah, ni khairi ya Rasulullah mimi nikisema la ilaha nikitemka la ilaha illa Allah. Mtume akamwambia ni khairi ukitemka la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Na ambapo riwaya inasema aliposema qul la ilaha illa Allah, ule barobaro kwanza asema akhalun am amun, ni khali huyo ama ni am, alaysa kadhalik? Akamwambia ni kheri kwangu mimi nikitemka la ilaha illa Allah. Akamwambia ni kheri. Ni hadithi sahihi, imetajwa katika Ahkamul Janaiz. Haki hii ni dalili ya kwamba kuwa mtume hapa alipomwambia sema la ilaha illa Allah, ilikuwa mtume hajui kwamba kwa kuna na sura huitwaje, na kama amemuona barobaro uko katika hali hiyo, ingekuwa mtume la mwanzo mkufanyeje ndugu zanguni? Ni aisome SURATU-YAASYIN ili apate kukhafifishiwa, lakini hakuitaja kamwe. Akamwambia sema la ilaha illa Allah. Tena akasema natija ya mwenye kutemka la ilaha illa Allah katika sakaratul maut. Subhanallah, mafunzo ya mtume ni kama jua la mwangaza shekhe mtana, hakuna wasiwasi wote, mafunzo yote yako kamili kabisa, hakuna wasiwasi wote, usiku na mtana huwezi kutofautisha. Na mtume hakurafikana na rafiki wako ya juu isipokuwa baada ya amana kuikamilisha na risala kuifikisha, akaenda kwa Mwenyezi Mungu ujumbe tayari umekamilisha. Na baada ya mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi kumshuhudisha Allah tabaraka wa taala kwenye hijjatul wadaa, kwenye kongamano la watu, kuambia jamaa, mwashuhudia kwamba kuwa mimi nimefikisha ujumbe. Umma wote ukamwambia twashuhudia ya Rasulullah kwamba ujumbe umefikisha. Akalirudia hilo mara tatu. Lakini kwa kuwa mwanadamu aweza kutoka ushuhuda kisha pia kuweza kuuka ule ushuhuda, Mtume sallam akamshuhudisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kidole chake cha shahada kwa kusema Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Mungu shuhudia kwamba jamaa wamekubali kwamba kwa mimi ujumbe umefika na ujumbe mmewafikishia. Alipomshuhudisha Mwenyezi Mungu, yateremka aya, ikhwatal iman, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimewakamilishieni dini yenu.
Wa atmamtu alaikum ni'mati, nimewatimizia neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, nimewaachia Uislamu na kuwaridhia Uislamu kuwa ndio dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma aya hii, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yuwalia ikhwatal iman. Sisi tumekaa na uzushi tu na ubishi mwingi na kutukana tukana watu ovyo na kuwakashifu watu ovyo na kutojali maadili yaliyoko katika sura. Umar yuwalia, aisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo aya. Mtu uko ubavuni mwa Umar amwambia, ya Umar, ma yubkik, jambo gani ambalo linakuliza ya Umar? Umar amwambia, laysa ba'da alkamali illa alnuksan, haikuwa baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Kitu kikiwa tayari kimekamilika, upungufu huanza, na aya imeanza alyawma akmaltu lakum dinakum. Hii ni dalili ya kwamba kuwa mtume huu mwaka sisi hatutompata tena, kama alivyoeleza katika Talai'u Tawdii yake kwa kusema, kumwambia Muadh, nenda Yemen, huenda nisikutane na nyinyi kwenye mwaka wangu huu, na huweza ukarudi wewe ukalipita kwenye kabri langu, mimi tayari kawa nishakufa. Yateremka hiyo aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Wanavyoni kama wanavyozungumza katika vitabu vya tafsiri. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaishi siku 81, na jamaa wengine hukosoa haya, na yote tumeyadondoa kwenye vitabu. Wa qabla mautihi bi tis'i layalin, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa kwa siku 9, nazala qaulullahi tabaraka wa taala, baada ya kueleza ukamilifu wa dini, kutisha watu kwamba